Wa mfalme ni wingi wa mtu aliyezaa. Bwana usimchezee mtu aliyezaa, sio wa kuchezea. Ana heshima, anazungukwa na meza yake inazungukwa na wajukuu na watoto. Wewe leo uondoke na mimba ukazae, ikawa unajibanabana, mimi mtoto mmoja wawili, basi vikifa hivyo vikafa hivyo vitoto viwili hivyo ulivyokuwa unaona ni almasi, unakufa kibudu.
Wewe nani?
Mume wangu leo unanihitaji hivyo?
Ah, sasa nakuhitaji wewe hujui wewe, kaa hapo kwanza.
Nakusikiliza.
Sasa mke wangu, mimi kuna jambo linanichanganya. Ah, jambo linanichanganya kwa sababu najaribu kufikiria tutaishi hivi mpaka lini? Wewe umeona mpaka leo nakuita nani? Wewe unafikiri mimi roho inaniuma nakuita nani? Kwa sababu sioni matokeo. Eh? Kama juhudi zote zimefanyika, sioni matokeo.
Niite hata mke.
Sasa nikuite mke wangu na mtoto, nataka nikuite mama fulani, mama fulani. Sasa unapokuwa unaniletea mambo haya nikuite mke, nakuitaje sasa mke alafu sioni chochote ujue. Una ushahidi wowote nakuitaje mke?
Tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu.
Ah, sasa masuala ya Mungu hayo ndio siyataki.
Maana tunaendelea kusali.
Ah, sasa nisikilize, sasa iko hivi. Mimi bana kuna mtaalamu mmoja nimempata. Mtaalamu nimempata, huyo mtaalamu bana yeye ni mtaalamu kabisa. Si unamkumbuka yule mama nani, mama Aisha pale nani, mama Aisha.
Maisha na
Alikuwa na shida na mtoto kabisa. Yule mama alivyoenda kwa yule mtaalamu kamtengenezea manini, kamfanyia mautaalamu pale kidogo mtoto. Sasa hivi hapa si mama Aisha, sasa hivi tunamuita mama Aisha, sasa ananyonyesha yule. Sasa na wewe mke wangu twende, kwa sababu unaponiambia habari za Mungu, mimi tangu nimemsikiliza, kuna mtu nilikuwa namsikiliza, kuna mchungaji nimemsikiliza redioni hapa. Ya maneno tu kibao, sio anawatumainisha wachungaji wauni tu, hamna lolote.
Hapana, mi siwezi kwenda huko kwa mtaalamu. Mtaalamu mimi simwamini kwa sababu hakuna mtaalamu zaidi ya Mungu. Unajuaje kama anaweza kuachia huyo huyo Aisha?
Sasa unabishana mimi, si ndio? Sasa nini?
Sikubishii, lakini nakushauri.
Sasa unanishaurije mimi? Si nikwambia tuenda kwa mtaalamu kapate nani Sasa una imani naye kivipi?
Mi mtaalamu sina imani naye na imani na Mungu.
Mimi si ndo mume, nani mume ndani hapa? Ah, nani mume?
Wewe ni mume ndio.
Sasa kama
Kuna nini? Kuna nini? Nini? Hebu niambie kuna nini?
mama, bora umekuja mama, bora umekuja.
Ehe, nielezeni kuna nini?
Chukua kiti, chukua kiti, chukua kiti, chukua kiti. Wewe kaa hapa, unaenda wapi bwana?
Kuna shida gani?
Kaa.
Ehe, niambie.
Kaa hapa.
Kuna nini tena? Mbona nasikia kuna kelele nyingi?
Unajua mama, sikiliza nikwambie. Mama, sikiliza nikwambie.
Ah, hapana, ongea pole pole. Kuna shida gani?
Sawa mama. Mama iko hivi. Unajua mimi na mke wangu hapa ndani hatuelewani.
Mhm.
Kifupi tu hatuko sawa.
Mhm.
Kwa sababu mke wangu ni mbishi. Sio unanielewa vizuri mama?
Shida ni nini?
Yaani mke wangu kama unavyoona leo mwaka wa 10 mtoto hakuna kabisa. Hamna hata mtoto wa kusingiziwa hamna. Hakuna kabisa, hakuna.
Ehe, na wewe ulikuwa unasemaje? Wewe unasemaje? Sema kwa kifupi, ulikuwa unasemaje?
Mimi mama nilichokuwa nataka kusema, mimi kuna mtaalamu nimempata, yaani namaanisha mganga.
Mm. Mhm.
Nimempata mtaalamu mzuri kabisa, alimsaidia hata mama Aisha kabisa, sasa hivi ana mtoto.
Una uhakika gani anaweza akakusaidia?
Sasa na uhakika ninao kwa sababu mama Aisha alisaidiwa mtoto, sasa hivi ananyonyesha yule mama. Sasa nikamsemaje, nimshauri na mke wangu twende kwa yule mtaalamu anaweza akatusaidia tukapata mtoto. Ananiletea habari ya Mungu, Mungu, Mungu kila siku Mungu.
Mami sikiliza.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mwanangu, Mungu ndio anayetenda kila kitu. Mungu ndiye anayetoa watoto. Tena watoto wanaotoka kwa Mungu ni watoto wenye baraka. Kumbuka Sara na Ibrahimu wamekaa muda mrefu, hawana mtoto.
Bora mama unisaidie.
Lakini wamekaa muda mrefu, hatimaye wamevumilia, wameweza kupata watoto.
Mama, hizo story sasa. Hizo story za kwenye Biblia.
Hapana, yani kumbuka hata Ana wakati ameolewa na Elikana, amekaa muda mrefu, amevumilia, lakini amekuja kupata mtoto Samuel. Tena mtoto mwenye nguvu, mtoto mwenye baraka. Sasa watoto wa kutoka kwa waganga, waganga wanatoa watoto ni nyoka, saa zingine watoto wasiokuwa na maarifa.
Sasa mama, mimi nilichokiamua. Mimi nimeamua, mimi ndio mume humu ndani na huyu ni mke wangu. Sio unaelewa vizuri?
Amin.
Nilichokiamua mimi hapa, mke wangu lazima aende kwa mganga. Ni hivyo nimeamua, full stop. Sitaki sasa mimi ndio mume humu ndani na nimeshamaliza.
Hakuna mwanangu, sikiliza.
Nakwambia nimemaliza. Sasa mkiniletea propaganda nyingine sitoelewa. Nimemaliza.
Sasa unaenda hapana mwanangu, sikiliza, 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 sikiliza.
Ah, msisumbue. Sasa nimemaliza.
Hamna, sikiliza.
Nimeshamaliza ujue. Oh.
Mungu atatoa mtoto, sikiliza.
Ah, Mungu wewe, Mungu tangu mwanzo kumtegemea Mungu alishasaidia nini?
Sasa unaenda wapi?
Ah, mbaya sana nyinyi. Tangu mwanzo kumtegemea wewe Mungu alishawasaidia nini? Mbaya sana.
Njia inataka kuwa nyeupe. Kuna mtu ameuza mpunga, anataka kuleta pesa. Mizimu yangu inahitajika pesa sana. Mwelekeze, mwelekeze aje huku. Mizimu yangu mzingite, mlete huku, mlete huku. Aje apitie hii njia ninayerusha dawa zangu, apitie hapa, asiende kwingine, asiwe na mawazo ya kuwampotosha. Na shida zake nimeshazijua zote, na shida zake zote nimezijua. Ni bora aje tupate hela ya kumalizia kwenye kiwanja na familia yangu. Nimeona, nimeshamuona tayari. Tayari yuko njiani anakuja. Tayari mizimu yangu naombeni mlete. Njoo unatambaa, usi unakuja unatembea. Unakuja, njoo huku unatambaa. Usije hivyo. Njoo unatambaa, njoo unatambaa, njoo unatambaa, njoo unatambaa. Sitaki utani kazini. Sitaki utani kazini. Shida zako zimeisha. Shida zako zimeisha. Mimi ndo mimi, umefika. Umefika kwangu, mganga pekee anayeongoza dunia hii, mwenye nyota nyingi kuliko waganga wote. Nimekuona, nimekuona kijana. Shida zako zinakata, shida zako zinakata. Lala kwanza chini hapa, tuone kama hamko wawili. Lala kwanza chini, tuone kama uko peke yako. Lala kwanza wewe, usinitishie wewe. Kaa chini hapa, kaa hapo. Kaa. Shida yako nimeshaijua. Lamba, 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 lamba. Tayari, tayari, tayari. Headphone ngoja niichomeke nisikilize wanavyoniambia. Ndio, nimeielewa hiyo. Ndio, nimeshaichukua hiyo. Ngoja nije nimwambie. Ngoja nimponye tayari. Lambesha. Una matatizo mengi sana. Ila matatizo makubwa yaliyokuleta hapa yameshajulikana tayari.
Kabisa.
Yameshajulikana. Ndoa yako huna amani. Na amani kwa sababu huna watoto.
Kabisa kabisa mganga. Tawile mganga, tawile.
Kabisa kabisa.
Tawile mganga.
Watoto wako wameologwa.
Tawile.
Weka hela hapa kwanza. Hatuwezi kuongea bila hela. Weka, weka, weka hela. Weka hela. Takubadilisha uwe mbwa. Pameandikwaje hapa kwenye shavu?
Nne nne. Nne mganga.
Nishakabadili watu wakawa mbwa na wakatunga kwenye miji za watu.
Mganga.
Weka, weka hela kwanza. Weka hela chapu chapu hapa. Weka, weka, weka. Weka. Weka, usizinyoshe. Weka tu, weka, weka. Weka zishe humo. Weka, weka. Weka.
Pochi yote.
Weka, weka yote. Weka yote. Weka na simu. Weka na simu. Kama una simu ya hela. Kama una simu ya gharama kubwa. Weka, weka.
Simu yangu hii mganga.
Weka, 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 weka. Unabishana na mganga. Unabishana na mganga.
Nimeweka.
Yake nini? Palipo na maongezeko pana udhaifu.
Toka hapa, toka hapa. Unataka kuniua. Unataka kuniua. Toka. Toka.
Kuna kadi yangu ya benki humo.
Hakuna. Nenda, nenda. Naomba namba yako, namba account, naomba namba asili, naomba namba asili na namba NIDA.
Pesa ya mke wangu.
Nenda. Shenzi kabisa huyu. Hii kambi imeshaharibika hii. Hii kambi imeshaharibika hii. Hii kambi imeshaharibika hii. Bora tuhame. Bora tuhame. Wachukua kila kitu. Nahama kabisa hapa. Nahama kabisa.